La seneta wa Kilifi Raphael Chimera kuhusu mageuzi ya ufadhili wa elimu nchini umeibua maswali kuhusu usimamizi wa ufadhili na njia bora ya kuharakisha ama kuhakikisha kila mwanafunzi anapata mgao unaofaa. Mapendekezo yake yameanzisha mazungumzo ya kitaifa kuhusu kuboresha mfumo wa sasa. Diana Nashipai anaarifu.
Kutokana na mkanganyiko kuhusu mfumo wa ufadhili katika taasisi za elimu, maswali mengi yanaibuka kutoka kwa viongozi tofauti. Pendekezo la Raphael Chimera, seneta wa kaunti ya Kilifi, la kwamba usimamizi wa fedha zote za ufadhili wa masomo uondolewe kwa wanasiasa na kuwekwa chini ya serikali kuu, limeibua gumzo likilenga kuhakikisha upatikanaji wa elimu bila malipo na kuboresha mgao wa rasilimali shuleni.
If we put all this money together into a kitty, not necessarily domesticated at the Ministry of Education, but give it to the Treasury and let us have schools getting these monies directly from Exchequer.
Chimera anabainisha kwamba kiasi kikubwa cha pesa kinadhibitiwa na wanasiasa kwa njia ya ufadhili wa masomo, akiweka wazi kuwa mpango huo unavutia utapeli na udanganyifu. Kulingana na Chimera, pesa hizi zingetumika vyema kuziba upungufu wa ufadhili katika mfumo wa elimu na hivyo kuboresha ubora wa elimu kitaifa.
People have used the bursary as a political tool. Even when they're campaigning, suddenly you will find certain sentiments that they're saying, if you don't vote for me, then the bursary program will go.
Seneta anakosoa mfumo wa sasa akisema kuwa upendeleo wa kisiasa mara nyingi huamua nani anafaidika na ufadhili wa masomo. Akitumia kaunti ya Kilifi kama mfano ambapo shilingi milioni 5 hugawanywa kila mwaka kusaidia wanafunzi waliopata alama 350 na zaidi. Chimera anakadiria kuwa kaunti zote 47 zikigawanywa zinaweza kuweka takriban shilingi bilioni 23.5. Hii haijajumuisha fedha za ziada zinazotengwa na rais au bunge.
That we can put into schools directly and still look for other money where government has money, of course, seal the loopholes of corruption, seal the loopholes of making sure money is not lost, and have free secondary education.
Mfumo huu wa ufadhili wa chuo umezua mjadala hasa kutokana na jinsi wanasiasa wanagawanya pesa hizo, jambo ambalo limechangia bunge na seneti kurejelea mfumo huo, huku wengi wa maseneta wakitaka fedha hizo ziwekwe katika kikapu kimoja na elimu ya sekondari iwe bure. Diana Nashipai, Runinga ya KU.